Bwana, kama ambavyo niliweza kukuahidi na ndivyo ambavyo wanaendelea kutekeleza, hasa kuelekea katika mechi hii kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Achana na hizi pilikapilika ambazo Young Africans wanazifanya. Nilikwambia hata jana huko nchini Afrika Kusini, huu ni moja ya mchezo ambao umekuwa ukijadiliwa sana, na sio Afrika Kusini, hata Afrika nzima kwa ujumla. Sasa ninayo mpya tena hapa kuelekea katika mchezo huu, na hii inatokea kule nchini Afrika Kusini. Kwanza kabisa nianze kwa kukuambia tu ya kuwa kama hapa nchini Tanzania baadhi ya wachambuzi wanaidharau sana Young Africans na kuiona kama underdog inapoenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa hiyo ni tofauti kabisa na wachambuzi wanaotokea huko nchini Afrika Kusini. Wao wameipa nafasi kubwa Young Africans ya kuweza kufanya vizuri dhidi ya Mamelodi Sundowns pindi watakapoweza kukutana. Sasa hilo bwana, kupitia online TV ya klabu ya Mamelodi Sundowns alikuwapo mchambuzi nguli kwa ambao wanafuatilia mpira vizuri watakuwa wanamfahamu, anayejulikana kwa jina la Mamdou Gaye. Alipokuwa akiuliza kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, Mamdou Gaye aliweza kufunguka na kusema kuwa Young Africans iliweza kuishangaza Afrika mwaka jana katika CAF Confederation Cup, na pia waliweza kuishangaza Afrika juzi walipocheza dhidi ya CR Belouizdad na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Kwa hiyo sio mechi rahisi kwa Mamelodi Sundowns hata kidogo, kwani wasipokuwa makini Young Africans wanaweza kuwashangaza na wao wakashangaa kweli kweli. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza mchambuzi Mamdou Gaye: Yanga Sports Club ilishangaza Afrika kwa kufika fainali ya CAF Confederation Cup. Yanga Sports Club wanaamini kama walifika fainali ya CAF Confederation Cup, kwa nini wasifike nusu fainali ya CAF Champions League? Yanga wameshinda 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, hakuna aliyetarajia. Sio mechi rahisi kwa Mamelodi Sundowns, wasipokuwa makini Yanga Sports Club itawashangaza. Mwisho wa kunukuu. Bana, hii ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukizungumza mchambuzi nguli Mamdou Gaye alipokuwa akizungumza na online TV ya Mamelodi Sundowns kuhusiana na kuelekea katika mchezo huo. Sasa hii inashangaza kidogo, kimtazama mchambuzi kama huyu, yeye mwenyewe ana hofu na Young Africans, lakini wapo baadhi ya wachambuzi ambao wao wanaiona Young Africans kama underdog na anaweza kwenda kufungwa goli nyingi atakapokutana na Mamelodi Sundowns. Hii inashangaza kidogo. Bana, hii ni Wolves Sports Media, langu jina ni Florence. Asante kwa muda huu hapa bwana. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nitumie tena nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe.